Tunaangalia mabadiliko ambayo yamezidi kuleta msisimko katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakati pazia linafunguliwa kati ya Simba na Yanga. Leo hii hautakuwa umetenda haki kama hujazungumzia mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika mavazi au kits ambazo zinatumika kwa timu hizi zote mbili, upande wa Simba na upande wa Yanga. Lakini kwa sasa nipo na mbunifu, muuzaji, mfanyabiashara ambaye amekuwa sasa na msimu wa pili akisupply kit za timu ya Simba, Fred almaarufu kama Fred Vunja Bei. Fred, ni mwaka wako wa pili huu, sasa ni msimu wa pili tukizungumza ambao unaingia katika biashara hii ya kusupply kit kwa upande wa Simba. Msimu uliopita ulimalizika, lakini msimu huu umekuja kivingine. Na msimu huu umepokeaje? Mapokeo yakoje kwa kile ambacho mmekidesign na kukisambaza japo kwa uchache katika muda huu?
Unajua mwaka wa kwanza tuliutumia kama mwaka wa kujifunza pia, kwa sababu tumekuwa tukifanya biashara ya jezi lakini hatukuwahi kufanya kwenye club kubwa kama sasa. Kufanya ile bulk production hii ilikuwa ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo mwaka wa kwanza tulitumia kama ni sehemu ya kufanyia utafiti ili mwaka wa pili tuweze kuvunja. Kwa hiyo kilichotokea mwaka wa pili nadhani ni massacre, watu wameona. Sidhani kama kuna klabu iliyowahi kutengeneza jezi nzuri kama tulizotengeneza sisi Afrika Mashariki, haijawahi kutokea.
Baada ya kujifunza mwaka uliopita na timu yako, ulikaa chini na nini ambacho kiliwapeleka katika hiki ambacho tumekiona msimu huu?
Unajua unapotengeneza nguo kwanza, unapo design nguo unatakiwa kuangalia the way ambavyo wale ma fashion designers wanavyofanya duniani. Sisi kikubwa tulichokuwa tumeconsider baada ya kutengeneza nguo ya kwanza, kwa sababu msimu uliopita tulikuwa tuna muda mfupi sana kufanya designing, lakini huu msimu wa pili tungewaletea nguo hazieleweki, nadhani wana Simba wangeweza kutuhukumu. Kwa sababu mwaka wa kwanza walikuwa wanaangalia tunaweza ama hatuwezi, lakini tulifanya vizuri kuliko klabu nyingine yoyote. Lakini mwaka huu wa pili tuliangalia mambo mengi. Kwa mfano, unapotengeneza nguo lazima uangalie kwanza colors, unaangalia rangi zikoje na rangi zako, kwa sababu unajua ubaya wa ugumu uliopo kwenye clubs ni kwamba clubs zina traditional colors. Mimi ni lazima nitengeneze rangi nyekundu na nyeupe, third kit ndo najimwaga. Sasa kwenye rangi nyeupe na nyekundu najibalance vipi? Kwa hiyo kwenye colors unaangalia, lakini pili unaangalia texture, kwa sababu mtu kuelewa kama nguo ni nzuri au mbaya mpaka aishike. Akiishika anasema sasa kwa hii texture hii Vunja Bei imeua. Lakini cha tatu huwa tunaangalia value ya nguo unayoenda kuitengeneza, kwa sababu nguo the way unaidesign, kuna vitu ukiweka kwenye nguo value huwa inapungua, na kuna vitu usipoweka value huwa ina shoot. Mpaka mtu akakupa shilingi 35,000 kwa Tanzania 35,000 ni hela nyingi, na watu wanaona tunauza bei, jezi za Simba na Yanga zinauzwa kwa hela nyingi kwa kuuzwa 35,000, lakini sisi tunauza bei fair kuliko nchi nyingine yoyote. Nadhani kama umezunguka Afrika umeona. Lakini kitu cha tatu tunaangalia details. Nguo inatakiwa iwe ina details mbalimbali. Ndio maana hata hawa watu wa fashion wanaopiga picha huwa wanaangalia kwanza details, logo imekaeje, zile collar zikoje, unaangalia ile round shape chini imekaeje. Kama sisi zetu tulikuwa tumeziwekea security features, wanaita laser cut ventilation, ni special kwa ajili sisi. Wewe ukivaa unaona imekaa vizuri, inapendeza kwenye jezi, lakini sisi zile tunazitumia pale ambapo kuna jezi fake zimekamatwa, tunaenda kuangalia ile ni security feature, tunajua hii yenyewe ama sio yenyewe, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akatempa na barcode akatempa na vitu vingine, lakini tukifika kwenye zile security features tunajua tulivyozitengeneza. Kwa hiyo hivyo ni vile vitu ambavyo unaviangalia na timu yako kabla hujaamua kuziachia sasa jezi mtaani. Yeah.
Kumekuwa kuna rumors tofauti, lakini wewe ndio mwenyewe ulitengeneza jezi, umetengenezea Europe au umetengenezea Asia, na kwa nini uliamua kama kutoka Asia kwenda Europe kufanyia Europe?
Kikubwa tulichokuwa tunaangalia sasa, tulikuwa tunataka kufanya kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu inaaminika kwamba no China no Africa. Inaweza kawa ina ukweli kwa kiasi fulani, lakini kuna ukitaka testi tofauti, kuna muda mwingine inatakiwa utoke mikononi mwa Wachina. Ndio maana kama unaona mimi unafuatilia social media zangu, kuna kipindi nilikuwa na post sana, niko kwenye mabarafu kidogo, mabarafu na enjoy na nini. Pale ni Athens. Nilienda Athens kidogo, pale ndo nilikutana na watu ambao nilikuwa nimekaa nao baada ya kumaliza designs, nilikaa nao, wao ndio waliotengeneza texture, wao ndio waliotengeneza material, wao ndio waliotengeneza kila kitu. Kwa hiyo zile pale materials zingine tulizisafirisha tukazipeleka Turkey, ambapo Turkey walifanya finishing, lakini kuna aina ya nguo ambazo huwezi kutengeneza sehemu nyingine, lazima urudi China. Kwa hiyo kwa asilimia 70 naweza kusema ni kwamba Europe ndo wamefanya hii jezi yetu. Lakini kwa asilimia zilizobaki finishing na vitu vingine vilienda kufanywa Turkey pamoja na China wamefanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo ndio maana nguo yetu ukiangalia watu mpaka leo hawaelewi nguo imetengenezwa wapi, kwa sababu kuna vitu haviko China, kuna vitu haviko Turkey, kuna vitu haviko wapi. Lakini kwa mara ya kwanza nasema hapa, zile picha nilikuwa napiga niko Athens, wale ndio waliotengeneza hii jezi yetu.
Changamoto ambazo ulizipata kwamba mdhamini hajajulikana na bado unahitajika kumweka katika kifua.
Yeah, kama nilivyosema, unajua unapoenda kutengeneza Jezi hizi jezi ndio nadhani ndo Tanzania ndo nchi ambayo ina kwa Afrika Mashariki inafiatua jezi nyingi kwenye clubs kuliko nchi nyingine yote. Kwa hiyo unapoenda kufiatua jezi labda 100,000, 50,000, 30,000, 30,000, yani jezi nyingi, lazima ufanye maandalizi mapema. Wanapotengeneza nguo viwandani, wawe ni wazungu wa Europe, wawe ni wa China, wawe ni nani, kwenye bulk production huwa hawatengenezi jezi moja mpaka ikamilike, ya pili ikamilike, ya tatu ikamilike, utatumia miaka miwili. Wanachofanya wao, wanapofika sehemu ya kutengeneza details, zinatengenezwa details 100,000. Wanapofika kwenye kola, kola 100,000. Wanapofika kwenye mikono 100,000. Then baadaye wanaunganisha. Sasa kwenye kuunganisha, ikifika sehemu ya printing inatakiwa uprint pia mara 100,000. Sasa sisi tulifika level tunataka kwenda sasa kufanya hizo hot stamping, tuweze kutengeneza sasa jina la mdhamini yule wa zamani. Tukasimamishwa na club kwamba kuna mdhamini mpya ameleta dili nono, tunafanyaje? Simamisheni. Kwa hiyo ikabidi tusimame. Kwa hiyo tulisimama tukiwa tunajua kuna dili nono, na sisi tulisimama kwa furaha, sio kwa huzuni, lakini tulikuwa tunajua haya yaliyopo saizi yatatokea, kwa sababu kitu chochote kizuri kinakuja na madhara kwa upande mwingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama kampuni tumepata changamoto ya kwamba tulikuwa mwanzo watu walikuwa nafikiri sisi ndio tulikuwa problem, lakini mimi nadhani problem sio Simba wala sio sisi. Issue iliyopo ni kwamba klabu ilikuwa iko kwenye sehemu ambayo inaenda kupiga hatua kubwa kuliko hatua hiyo. Ndio mkataba mkubwa kwa kutokea ule. Unaona? Kwa hiyo ukisema madhara ya kwenye sales, mimi sidhani kama yapo, kwa sababu jezi inahitajika mtaani, wana Simba wanaipenda klabu yao, na hivi tunavyoongea saa hizi dukani watu wamejaa.
Nimeona kuna mbinu mpya hapa, kuna mobile car ambazo zimejazana katika yadi yako. Hizi ni kwa ajili ya nini? Maana naona zime rangi ya Simba na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho kinatumika katika hizi mobile car?
Ya, hizo zinaitwa Simba Vunja Bei Mobile Shops. Kwa nini tunazitumia hizi? Mwaka jana tulivyoleta jezi, ilikuwa jezi zinapatikana mikoani, tulishindwa kufika wilayani. Lakini kwa sasa tukasema lazima tutengeneze mfumo ambao utamfikia mpaka mtu aliyepo wilayani, mtu anaipenda Simba aweze kuisupport club yake. Kwa sababu unaponunua jezi ya Simba sio kwamba umetupa hela, sisi tunapokea tu, lakini hela nyingi inaenda kwenye club. Kama unakumbuka mkataba ulikuwa ni mkataba mkubwa. Kwa hiyo hizi zipo na ziko nyingi, lakini ukija hapo ofisini kwetu ndio unakuta kuna hizo tumeweka hapo chache, kwa sababu tulijua pia mtakuja mzione. Lakini zipo nyingi, na tuwaambie tu watu waliopo mikoani kwamba saizi yale mateso ya kupata jezi, kuagiza, kufanya, tutawafikia pale pale walipo. Yep.
Last season nimekuwa na merchandise nyingine ambazo ni casual wear. Jezi zako zimeonekana kama nilivyokuambia mwanzoni ni kwamba zinaonekana kwamba si za uwanjani tu bali zinaweza zikaa katika mtoko. Lakini pia nimeona kwa wachezaji wa Simba kumekuwa kuna casual wear, polo t-shirt na vitu kama hivyo. Mwaka huu vipo na pia viko kwa ajili ya wachezaji tu au pia kwa wale ambao watakuwa wanazihitaji?
Ya, kama unakumbuka vizuri, hata mwaka jana tulitengeneza merchandise zingine pia. Tuliwawekea polo zilikuwepo, lakini zilikuwa zimefanana na zile traditional colors, zilikuwa zina traditional colors nyekundu, nyeupe na ile grey. Lakini mwaka huu tunaongeza zaidi vitu. Tumewekea vitu vingi ambavyo nadhani vitaenda kuzinduliwa na klabu, watu wataviona. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa kuuza bags, sasa hizi tutauza bags. Tulikuwa tuna kofia ambazo zilikuwa ni za style moja tu, lakini sasa hizi tumeweka kofia, tumeangalia fashion trends, tumetengeneza kofia za zimekaa kifashion kidogo. Lakini pia tumeangalia zile za sport casual ambazo mtu smart akitaka kuvaa, akitaka kwenda nayo labda Ijumaa kazini anaweza kavaa, akitaka kwenda nayo labda msibani, harusini, popote anaweza kavaa. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu mbalimbali vingi, alafu pia tutakuwa tuna nguo ambazo hazina patterns za zile three kits. Zitakuwa ziko tofauti, yani za fashion tu, lakini zitakuwa na logo yako ya Simba. Kwa hiyo kaa sehemu sio lazima uvae zile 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 patterns, una enjoy. Yeah, hizi sisi ndo kazi zetu.
Na wale ambao labda ni Simba diaspora ambao wako nje ya Tanzania wakitaka hizi merchandise wanazipataje?
Okay. Tuna mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni kwamba kuna ile Simba app. Ukiingia kwenye Simba utakutana na ile app ambayo kuna ile app ambayo inauza products za Simba na nini, utakuta hata hizi jezi zipo zinauzwa. Lakini pia sisi kama kampuni ambayo ndio wazabuni pia tunauza. Ukiingia kwenye peji zetu za social media utaona maelekezo yapo, unanunuaje jezi, utatumiwa popote ulipo. Yeah. Kwa hiyo wewe ni diaspora, wewe uko mkoani, wewe hata kama uko Dar es Salaam unataka jezi kufikia nyumbani utaipata, wala haina shida. Distribution channel tumetengeneza nzuri sana this time. Yeah.
Na sisi wa familia sasa, kuna wa kike mdogo, wa kiume mdogo, baba, mama, kila mtu bidhaa yake inapatikana, Fred.
Na kama unakumbuka sisi ndo tulikuwa wa kwanza kutengeneza ladies cut.
Kwa hiyo ipo ladies cut bado zipo, lakini kuna design mpya tumezitengeneza sasa hizi za kwanza tofauti. Nisiziseme mpaka pale ambapo tutazizindua. Tunaendelea kuzindua kila siku, watu wasituchoki na watu wataendelea kufly. Kwa sababu jezi anaweza kavaa baba akiamua kwenda sehemu zipo, atavaa polo, atavaa jezi ya kawaida. Mama ana ladies cut, akiamua naye avae polo atavaa kawaida. Watoto tunazo jezi za watoto, lakini hata wale wanataka fashion, kwa sababu sisi tunaangalia sana fashion trends. Ukiangalia third kit yetu sisi tumetengeneza ni tumeangalia trend iliyopo saizi sokoni. Unajua uzuri sisi tunauza nguo za fashion, tuna maduka mengi, tuko kwenye hii biashara na tunafanya vema. Kwa hiyo sasa tumeangalia kitu ambacho mtu anaweza akakivaa sharobalo yule, afu kikaenda na mkato wake. Unaona hata kofia nilovaa hii na pattern za third kit. Kwa hiyo saizi unaweza ukala kofia afu ukala na jezi yako afu ukawa umekaa. Zote three kits zina kofia yake. Hajawahi kutokea hivi vitu, hata Europe hawajawahi kufanya hivi vitu. Yeah.
Fred hapa ni muda huu ambapo watu wanakuangalia na wanamsikia mwenyewe Fred Vunja Bei kwamba tunataka twende uwanjani, tumependeza. Hali iko vipi sasa? Mzigo ukoje?
Kama nilivyowaambia wiki hii wakati inaanza kwamba mwisho wa wiki watu watapata jezi, na ndio kilichotokea. Watu wa mikoani saizi wana furaha, wote wamepata jezi, watu wa Mwanza wamepata jezi, watu wa Arusha wamepata jezi, watu wa Iringa wamepata jezi, watu wa Dar es Salaam wamepata jezi. Na kama unataka kuangalia, angalia baadaye wakati wa mechi, utaona watu wote watakuwa, asilimia kubwa ya watu watakuwa wameanza kuvaa jezi za Simba, kwa sababu bachi iliyotoka juzi ni bachi ambayo ilikuwa kubwa, lakini kuanzia tena Jumatatu tunaanza kutoa tena bachi nyingine. Kwa hiyo tunavyoelekea, kila mwana Simba atapata jezi yake, asubirie, tuliokadiria vizuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa na Vunja Bei ni furaha tele. Huo ndio ukweli.